Nasikia nafikiri hamna discussion ingine tena hapo, hamna discussion ingine maana sasa kesi mahakama kuu ya FIFA kishaamua hivyo, kama kesi haitasikilizwa tena ya Yanga, basi maana yake inakuwa kama ilishafutika. Unaona hapo wakili wangu, lawyer wangu kanaambia kama tushashinda kesi, kwa hiyo inatakiwa watulipe. Na hiyo mambo ya kulipa lipa ndogo ndogo ni vitu vya viwagi, hivyo vitu unasikia ni vitu vya viwagi. Ingekuwa ni walikuwa wakulipa ndogo ndogo wangelipaga kabla tujaenda hata FIFA. Ndio wangenitishaga wanasema yo hivi na hivi na hivi na hivi, sawa tunakubaliana sawa, lakini tukishaenda FIFA kule hakuna mambo ya kulipana ndogo ndogo tena. Kwa hiyo wakili wangu, lawyer wangu ashawapatia namba ya akaunti, wataweka hiyo pesa, na kama waiweki basi wenyewe na FIFA sasa, itakuwa Yanga na FIFA sasa hapo, sababu sisi tutakuwa tushamaliza, na mimi mwenyewe sijui chochote hapo, sababu sasa hivi kesi haiko mikononi mwangu wala hiyo nani haiko kwangu, sababu ni mambo ya wakili ndo, yani maloya ndo wanafuatilia hivyo, mimi mwenyewe sipo, mwenyewe unajua niko zangu Djibouti mimi.
Mara tu baada ya kusambaa kwa sauti hii ya Tambwe akieleza kuhusiana na madai yake kwa upande wa Yanga, lakini mwisho wa siku kesi namna ilivyokwenda huko CAS kwa maana ya FIFA kile kilichoamuriwa. Manara ameposti hiyo sauti ya Tambwe na akaandika, kwani kimetokea nini huko utopoloni? Na zile porojo za kutoka CAS na FIFA Vice B bado zipo? Haleluya. Hii ni kauli ambayo ameiandika kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii mara baada tu ya kuweza kuishuhudia na kuiona kauli hiyo ambayo imetoka ikiwa ni kama dongo kwa upande wa pili wa Yanga ambao tayari wamekubaliana kwamba wanakwenda kuilipa fedha hiyo, kwa mujibu wa Mwakalebela ambaye pia ameyasema hayo ikiwa ni mara baada ya kutokea kwa tukio hili ambalo yeye anasema kwamba wamerithi baadhi ya mambo kutoka kwenye uongozi uliopita na hivyo itawabidi walipe, lakini akaongezea kwa jeuri ya fedha wataenda kulipa pia na zile za Bernard Morrison. Anasema tumerithi vitu vingi sana kutoka kwenye uongozi uliopita, hata hili la Tambwe, na tunaahidi wanayanga tutalipa na tutaendelea na malengo yetu ya kutoa ubingwa. Hata ile pesa ya kuendesha kesi ya Morrison tutailipa hapa, hakuna makando kando. Makamu mwenyekiti wa Yanga Fred Mwakalebela ambaye pia alikuwa anazungumza ama aliweka bayana kuhusiana na swala hili mara baada ya kuonekana sauti ya Tambwe ikisambaa kama ambavyo umesikia hapo awali, umesikia mwanzo kabisa hapo, na hilo ndilo ambalo linachukua nafasi sasa. Mchakato mzima kwa namna ambavyo ilikuwa hii kesi ni kwa namna hii, kwa maana ya kile ambacho kilitakiwa kuweza kufanyika ni kitu gani, Yanga walistahili kuweza kufanya kitu gani na kwa nini akiweza kufanyika, hilo ndilo ambalo sisi binafsi hatuwezi kulifahamu. Lakini Yanga walistahili kuweza kumlipa milioni 46 ikiwa ni sehemu ya mshahara wake pamoja na ada ya uhamisho wa kipindi hicho ambacho anaondoka Yanga, na hivyo yalikuwa ni madeni ya muda mrefu ambayo yeye kwa haki yake kama mchezaji aliamua kudai, na mwisho wa siku ameweza kufikia mwisho kwa kesi hiyo ambayo Yanga ameshindwa kukidhi vigezo vya kesi husika. Sikia kuhusiana na taarifa ya Hamis Tambwe, mchezaji wa zamani wa Yanga. Tambwe alikuwa ni mchezaji wa Young Dar es Salaam Africans kwa kipindi kilichopita, licha ya kuwepo kwa migogoro kadhaa mara baada ya kuondoka kwake, ikiwemo ni pamoja na madai. Mwisho wa siku ameshinda hiyo kesi, na ilikuwa ni Agosti 2020 FIFA waliamuru Yanga wamlipe Tambwe milioni 46 ikiwa ni malimbikizo ya mshahara pamoja na ada yake. Yanga wakakataa na kukataa kwao maanake walikata rufaa. Yanga walipaswa kulipa shilingi milioni 50 malipo ya kuendesha kesi mpaka tarehe 1 Disemba 2020. Hawakulipa ada hiyo ya kesi, hivyo Yanga wakashindwa rufaa na CAS kuamuru Tambwe alipwe cha kwake. Hiyo ndo taarifa ambayo ilikuwepo, na hiyo sauti uliyosikia hapo mwanzo ni sauti ya Tambwe akieleza mchakato mzima namna ulivyokwenda. Lakini Yanga Sports Club walilipa fedha kidogo za kuendesha kesi, CAS wakawapa muda wa kumalizia, lakini hawakuweza kumalizia kiasi hicho kwa wakati waliopewa. Hivyo mara baada ya kushindwa kulipa ada ya kuendesha kesi, CAS wameamuru hukumu ya awali ya CAF ifutwe ama iweze kufuatwa kama ilivyoelekezwa, lakini kulipa deni la shilingi milioni 46, ada ya uendeshaji ni shilingi milioni 50, na kuchagua ni kuamua tu. Hilo ndilo ambalo limeweza kuchukua nafasi, na mwisho wa siku hayo ndio ambayo yapo kwenye mchakato mzima, na hilo ndilo linaloendelea. Kwa hiyo kama unavyofahamu, maamuzi hayo yaliyotolewa ndiyo yatakayotakiwa kuweza kufuata, kwa maana ya jinsi na namna ambavyo hali ilivyo sasa. Hakuna kingine Kinachostahili. Kwa hiyo Tambwe atastahili kuweza kulipwa fedha yake hiyo mara baada ya kushindwa kufuata baadhi ya masharti ambayo walielekezwa hapo awali, na hivyo swala linabaki kuwa hivyo sasa mara baada ya mchakato huo kushindwa kuendelea mbele. Lakini tunachokifahamu na kinachofahamika ndicho ambacho kitafuatwa kama mchakato mzima wa kile ambacho Tambwe alitakiwa kuweza kufanyiwa, lakini kile ambacho Yanga alitakiwa kufanya na hawakufanya. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mambo yanaendelea kuchukua nafasi. Na alichozungumza Amissi Tambwe mara baada ya kushinda kesi yake dhidi ya Yanga na mahakama ya usuluhishi ya FIFA yaani CAS kuiamuru Yanga kumlipa mchezaji huyo kiasi cha shilingi milioni 46 za Kitanzania, ikiwa ni fedha ambazo alistahili kuweza kulipwa kama sehemu ya malimbikizo ya mshahara wake kwa kipindi kilichopita, lakini pia malimbikizo maana ya ada kwa kipindi ambacho alikuwa kwa upande wa Yanga. Je, Yanga watalipa kiasi hicho cha fedha? Tayari kimeshakwisha kuamuriwa, wala hakuna mahesabu mwingine ambayo yatakuwa yanahitajika kwenye jambo hilo. Kwa hiyo yote kwa yote, imani yetu kubwa ni kwamba itakwenda hivyo kama ambavyo ilistahili kuweza kuwa na mchakato mzima ambavyo unatakiwa kuweza kwenda, na kila mmoja wetu akisubiri kwa hamu kubwa kuweza kuona nini ambacho kinaweza kuchukua nafasi. Lakini kwa sasa ambacho kinahitajika ni kuweza kulipa tu kile ambacho kinastahili kuweza kulipwa, kwa sababu ndio mchakato unavyoeleza, ndivyo mchakato unavyosema, na mwisho wa siku pia ndivyo ambavyo ilistahili kuweza kufanyika kama ambavyo mambo yalichukua nafasi na kuweza kuwa kwenye huo mchakato mzima uliochukua muda mrefu. Kuna mambo mengi ambayo hayakwenda sawa, lakini mwisho wa siku hili ndilo ambalo litakwenda kufuatwa ama kuchukua nafasi na kuwa katika mustakabali huo mzima. Tambwe mara baada ya kusubiri kwa muda mrefu, hatimaye sasa amepata haki yake, na sijui kama kutakuwa na jingine litakaloibuliwa, sababu Yanga walishafeli kwa maana ya mwishoni kushindwa kulipia hiyo kesi, lakini pia kufanya vile walivyoagizwa kwa muda wa awali, na hili sasa kwa upande wao limeweza kuwa gumu, na wanahitaji ama wanastahili kuweza kumlipa Tambwe ambaye hii ni haki yake kimsingi ambayo alinyimwa tangu kipindi hicho, na sasa tuseme anastahili kuweza kuipata, na mwisho wa siku mambo yanakwenda hivyo. Nasema tumerithi vitu vingi sana kutoka kwenye uongozi uliopita na hata hili la Tambwe, na tunaahidi wanayanga tutalipa na tutaendelea na malengo yetu ya kutoa ubingwa. Hata ile pesa ya kuendesha kesi ya Morrison tutailipa. Hapa hakuna makando kando. Ni makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela kati akieleza mchakato mzima kwamba wamekubaliana na watalipa kiasi hicho cha fedha ambacho wanadaiwa dhidi yao na Tambwe, lakini pia wana kwenye ile kesi dhidi ya Morrison wanachotakiwa kulipa pia ameahidi na ametoa tamko kwamba wanakwenda kulipa ili kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawili. Hii ni jeuri ya fedha, sakata la Tambwe pamoja na Morrison, kama ambavyo makamu mwenyekiti Mwakalebela mwenyewe alivyoweka bayana kuhusiana na kile wanachokwenda kukifanya kwamba wataenda kulipa, lakini yote kwa yote na mwisho wa siku kwenda kuchukua nafasi kwa yale ambayo yanaweza kuwa kwenye mchakato mzima. Huyu ni Tambwe kwa mara nyingine tena akiendelea kuthibitisha kuhusiana na mchakato ulivyoweza kuchukua nafasi kwa upande wa Yanga, lakini kwake pia na yeye akawa ni mshindi kwenye kesi hii mara baada ya Yanga kushindwa kulipia kesi hiyo, kama ambavyo CAS waliamuru kwamba pande zote mbili, kwa maana upande wa Yanga walipe na upande mchezaji, kwa maana yake gharama za kesi ilikuwa ni milioni 50 ili kuweza kuhakikisha kwamba mzigo unakwenda salama na unaenda kufika vizuri. Lakini mwisho wa siku walivyokwama kulipa, wakaona mshindi apewe Tambwe, na hivyo atalipwa milioni zipatazo 46 za Kitanzania kutokana na yote hayo yaliweza kuchukua nafasi.